Na ngebe zangu na ujuaji wangu nilijipa GIGY Money. Tuanze na hiyo sababu ya kutaka kuwa GIGY Money, si ndio? Mimi nimetoka kwenye familia ya hali ya chini ambazo wote tuko nazo, hata mimi ninayo pia. Mama yangu alikuwa tu mama ambaye anajitafuta kama mama wengine wanavyojitafuta ili watoto wao waishi vizuri, si ndio? Mimi nilikuwa nina kipaji ila mama yangu hakuwahi kukiona. Na watoto wengi hatuwezi kuonyesha mama zetu vipaji vyetu kwa sababu tunahisi mtaamini ni uni au nimeharibikiwa. Hiyo ndio ilivyokuwa kwangu pia. Simaanishi kwamba wewe unamwona mwanao hivi, ila mimi mama yangu alinionaga hivyo kwamba wewe unataka kuingia kwenye sanaa, unataka kujikuta wewe nani, unataka kuharibikiwa. So hiki nilichokifanya kwa mama yangu, kabla ya kwenda kwenye mziki, kabla ya kuwa mtu yoyote, nilijaribu kuminspire yeye kwanza, kumtunza yeye, nimuonyeshe huku ukiniruhusu itakuwa moto, mambo ni fire. Inakuwaje? Unajua hiyo? Mama anaweza akauza vitumbua, mama anaweza akauza maji, mama anaweza akachoma miogo, mama anaweza akauza kitenge chake pendwa ili sisi tuende shule, si ndio? Na ndio yote kwa hivyo, si ndio? Wamama ndio tukogo hivyo. Hata mimi ni mama, nina mtoto wa kike anaitwa Myra, na naweza nikasema wengi wetu hapa au wengi wao Tanzania ni wamama wanaolea watoto wenyewe, yani single mother kwa Kiingereza, si ndio? So mimi ni mmoja wenu jamani. Kama unajijua kwa single mother, piga kelele, tuko wengi. Tumeweza sana. So kwa nini niliweza kuwa single mother? Kutokana na historia ya mamangu pia kunilea mwenyewe, kwa sababu alinionyesha mwanamke ana nguvu zaidi ya mwanaume. Sisi ni chanzo cha dunia, sisi ndo tumeleta vitu vyote duniani, sisi ndio source ya mwanaume kuwepo, kwamba tumemleta na yeye ametupa, kwa hiyo tunamleta pia. Iko kwenye hali ya kuto kufahamu ukiwa una akili timamu ukijiweka hivyo, lakini kama unajitambua vizuri kama mimi nilivyoweza kujitambua, kutoa kuchukulikaje itakusaidia. So ushauri mfupi, tutaongea story nyingi hapa hapa tusaidia end of the day. Naomba tu niongee kitu ambacho kitamsaidia mzazi. Mimi mwenyewe ni mzazi. Sitamani mama yoyote ambaye anahisi mwanae ana uwezo wa kuimba amzuie. Let me tell you kwa nini. Let me tell you kwa Kiswahili ni kwamba ngoja nikwambie kwa nini, maana sina elimu yetu ovyo. Mimi sina elimu. Ngoja nisogee hapa. Usipomzuia mwanao. Camera, sorry, I went to talk to the woman. So if you record me, take yourself out, please. Okay? Naongea na wanawake wenzangu, sawa? Kwa hiyo unajua kwa nini naweza nikamwambia usimzuie? Hujui atakuwa nani. Hujui ulomweka tumboni miezi 9 ni nani mamangu. Trust me. Mamangu akujua mimi nitasimama hapa na nyinyi wamama wote mnanisikiliza. Jamani, pigeni makofi kwanza.